Waziri wa mambo ya nje wa Iran, Abbas Araghchi, amesema kuwa Irani haijasitisha ushirikiano wake na shirika la kimataifa la nguvu za atomic IAEA, lakini ushirikiano huo sasa utasimamiwa kwa namna mpya kwa kuzingatia hali ya kiusalama. Kauli hiyo ameitoa siku ya Jumamosi katika mkutano maalum uliohudhuriwa na mabalozi wakuu wa balozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa katika jiji la Tehran. Araghchi alisema kuwa licha ya changamoto zilizopo, Irani imeendelea kuwa mwanachama mwaminifu wa mkataba wa kuzuia kusambaa kwa silaha za nyuklia NPT na imekuwa ikishirikiana na IAEA kwa misingi hiyo. Alifafanua kuwa kuanzia sasa ushirikiano wa Iran na shirika hilo utafanyika chini ya usimamizi wa Baraza Kuu la Usalama wa Taifa SNSC, ambalo litaamua kwa kila ombi litakalowasilishwa kwa kuzingatia usalama wa taifa na mazingira ya kiusalama katika maeneo ya mitambo ya nyuklia. Waziri huyo alieleza kuwa mashambulizi ya hivi karibuni dhidi ya mitambo ya nyuklia ya Iran yamesababisha wasiwasi mkubwa wa kiusalama hasa kwa wakaguzi wa IAEA. Alisema kuwa kuna hatari ya kuvuja kwa mionzi au milipuko katika maeneo hayo, jambo linalohatarisha maisha ya wakaguzi na hivyo kuchangia mabadiliko ya utaratibu wa ushirikiano. Katika hotuba yake, Araghchi pia alitoa onyo kali kwa mataifa ya Ulaya yanayoshinikiza matumizi ya snapback mechanism, ambayo ni hatua za kurejesha vikwazo vya Umoja wa Mataifa dhidi ya Iran. Alisema kuwa ikiwa Ulaya itaendelea kusisitiza kutumia njia hiyo, basi itakuwa imejiondoa yenyewe katika nafasi ya kuwa mshiriki muhimu wa mchakato wa mazungumzo ya nyuklia ya Iran. Waziri huyo pia alitumia fursa hiyo kuishukuru jumuiya ya kimataifa akisema kuwa zaidi ya nchi 120 zimelaani mashambulizi yaliyofanywa na Israel na Marekani dhidi ya Iran. Alisema kuwa huo ni uthibitisho kuwa jumuiya ya kimataifa inaona madhara ya uchokozi na inaunga mkono haki ya Iran kujilinda. Araghchi alisisitiza kuwa njia pekee ya kutatua mgogoro uliopo ni kupitia diplomasia. Hata hivyo, alisema kuwa kabla ya kurejea kwenye meza mazungumzo, Iran inahitaji uhakikisho kwamba upande wa pili una nia ya kweli ya kidiplomasia na hauitumii tu kama hila ya kufanikisha malengo yao ya kisiasa na kijeshi. Kwa ujumla, kauli za Waziri Araghchi zinaonyesha msimamo wa Iran wa kutetea usalama wake wa ndani na kudai heshima katika majadiliano ya kimataifa, huku ikisisitiza kuwa iko tayari kwa diplomasia ya kweli na si hila za kisiasa. Tufuatilie mtazamaji, hii ni Zone Media.